Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora kwa kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho wa hii update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi pia kupata mfululizo wa habari zetu zote kali ambazo tutakazokuwa tunapost hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma, hii ni baada ya kauli ya mwanadada Mange Kimambi kumwambia Zuchu ya kwamba akiacha uchawi basi ataachwa na Diamondplatnumz. Kinachomfanya awe karibu na Diamondplatnumz hivi sasa ni uchawi ambao anautumia katika swala zima la kuweza kumloga ndugu yetu Diamondplatnumz ili asiangalie mwanamke yeyote, amwangalie yeye, na hii ni kutokana na kile ambacho kinaripotiwa na kueleza kwamba mwanadada Zuchu anahitaji kumnyonya sana ndugu yetu Diamondplatnumz kwa kipato bwana, kwa sababu hawaoni kinachomfanya Diamondplatnumz aendelee kuwa na mwanadada Zuchu ni kipi kama si uchawi. Hiyo ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi kumzungumzia mwanadada Zuchu. Ifahamike kwamba siku za hivi karibuni kulikuwa kuna maneno ambayo yanaenea kwa mitandao ya kijamii, na hii ikimhusisha yeye mwenyewe mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba yuko katika process ya kulivunja penzi la mwanadada Zuchu na ndugu yetu Diamondplatnumz, na hii ni kutokana na kile ambacho kinaelezwa na yeye mwenyewe kusema kwamba anachukizwa sana ukaribu wa Zuchu na Diamondplatnumz, na hii ni kutokana na Diamondplatnumz kutokuwa naamini wazifa wa Diamondplatnumz kutokuendana na mwanadada Zuchu. Hicho ndicho ambacho kinapelekea kusababisha mwanadada Mange Kimambi kutamani au kutaka kulivunja na kuahidi kwamba atalivunja penzi la bwana mkubwa Diamondplatnumz na Zuchu. Na kingine kikubwa zaidi ni kwamba tambo ambazo anazionyesha Zuchu kwenye mitandao ya kijamii ndizo ambazo zinamchukiza sana mwanadada Mange Kimambi mpaka kufunguka kauli kama hiyo kusema ya kwamba Zuchu kama ataacha kumloga Diamondplatnumz basi Diamond atamwacha tu, na hii ni kutokana na kile ambacho kinaripotiwa kueleza kwamba wazifa na muonekano wa Diamondplatnumz sio aina ya wanawake ambao atakuwa nao kama huyo mwanadada Zuchu. Kumbuka kwamba Diamondplatnumz yuko South Africa, na hii ni kutokana na kile ambacho kilipotiwa kueleza kwamba amekwenda South Africa kuandaa maudhui ya nyimbo hii mpya ya video, kwa sababu ilishazungumzwa siku za hivi karibuni ya kwamba Diamondplatnumz anakaribia kuachia video yake mpya inayojulikana kwa jina la Mapozi ambaye amemshirikisha ndugu yetu Mr Blue pamoja na ndugu yetu Jay Melody. Kwa hiyo uwepo wa Diamondplatnumz South Africa ni kwenda kuandaa baadhi ya vipande ambavyo ilibidi ashutie huko South Africa ili vingine aje kuunganisha huko nchini kwetu Tanzania. Lakini kubwa zaidi ni kwamba baada ya kufika South Africa alifika kwa mwanadada The Boss Lady ambaye ni mzazi mwenzie ambaye amezaa watoto wawili ambaye ni Tiffah pamoja na Nillan. Na kikubwa zaidi ni kwamba Diamondplatnumz alionekana na watoto wake bwana Tiffah na Nillan wakiwa wanafanya challenge ya ngoma inayojulikana kwa jina la Mapozi ya ndugu yetu Diamondplatnumz ambaye ina trend sana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii. Lakini tulimsikia mwanadada Mange Kimambi alifurahishwa na kusema kwamba tunashukuru kwamba Diamondplatnumz hivi sasa ameanza kusikia kile ambacho tunamwambia, na hivi sasa tupo katika mpango wa kumrudisha kwa bibi mama yake wa zamani Zari the Boss Lady. Hapa ndipo ambapo sehemu sahihi kwa ajili yake, na ndio mwanamke ambaye anaendana naye kipesa na kila kitu, sio hao wengine ambao wanaotumia uchawi kumfanya Diamondplatnumz hapo. Lakini kubwa zaidi, baada ya kuzungumza kauli kama hiyo, tumemwona mwanadada Zuchu naye alionekana kwenye video akiwa anacheza na watoto wa Diamondplatnumz. Hapa namzungumzia Nillan pamoja na Tiffah. Ilikuwa dhahiri ya kwamba mwanadada Zuchu naye pia alimfuata Diamondplatnumz huko huko South Africa ili kuziba maneno ya mwanadada Mange Kimambi. Kwa hiyo vita ilikuwa kubwa sana siku ya juzi, jana mpaka leo hii inazungumzwa, mpaka siku ya leo kusikia kauli hiyo ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba Zuchu anatumia uchawi kumloga Diamondplatnumz ili aendelee kuwa naye, na ndio maana kila anapoenda Diamondplatnumz mwanadada huyu amekuwa yuko nyuma kuhakikisha kwamba dawa haziwezi kuenguliwa na mtu yoyote yule. Hayo ni maneno ambayo bado anaendelea kuzungumza mwanadada Mange Kimambi kwa hisia zaidi, lengo na nia ya kutengeneza mazingira ya kuvunja penzi la bwana mkubwa Diamondplatnumz na Zuchu ambalo lina trend sana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii na kuonesha kwamba watu wengi wamekuwa kama wakichukizwa hivi juu ya penzi kama hili, kwa sababu inaonekana mwanadada Zuchu kama vile ni king'ang'anizi sana kwa bwana mkubwa Diamondplatnumz kutokana na matukio ambayo anaonyeshwa mwanadada Zuchu na Diamond, lakini ajali wala asikii, bado anaendelea kuwa na Diamondplatnumz kwa sababu Diamond alishakuposti kuwa anamvisha pete mpenzi mwingine kutoka kwa South Africa. Lakini vile vile Diamondplatnumz alionekana siku ya juzi akiwa na mrembo mwingine. Lakini kubwa zaidi ni kwamba Diamondplatnumz alishatangaza siku ya juzi kupitia ukurasa wake wa Instagram ya kwamba yeye hahitaji kuwa na mahusiano na mwanamke yoyote na kuvunja mahusiano na Zuchu, lakini tunaona baadaye Diamond akaja akabadilisha, na hii ni kutokana na hicho ambacho kinaelezwa kwamba Zuchu anatumia ndumba. Lakini kingine, Diamondplatnumz alishakutangaza kusema kwamba yeye na Zuchu ni mtu na dada yake, sio mtu na mpenzi wake. Lakini yote hayo mwanadada Zuchu amekuwa ni mtu Ambaye kama hayaoni hivi na wala hasikii juu ya maneno ambayo yanazungumzwa na mashabiki ambao wanachukizwa yeye kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz, amekuwa ni mtu ambaye kama vile amefunga masikio yake. Ni kitu ambacho kinaendeleza kumchukiza sana mwanadada Mange Kimambi, lakini bado anaahidi ya kwamba ahadi ambayo amewaahidi wa Tanzania ya kuvunja penzi la Diamond Platnumz na mwanadada Zuchu lazima itatimia muda wowote na saa yote kuanzia sasa. Wewe mpenzi wa Bio Media, unadhani kwamba kauli hii ya mwanadada Mange Kimambi, kauli ya kishujaa, unahisi ya kwamba anaweza kufanikiwa kwenye hii vita ya kuvunja penzi la Diamond Platnumz na mwanadada Zuchu ambayo yeye mwenyewe ameshathibitisha kwamba Zuchu anatumia uchawi katika swala zima la kumloga Diamond Platnumz ili aendelee kuwa naye? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope mmeenjoy mwanzo mpaka hapa tumefikia. Vile vile tunakushukuru kwa time yako. Fahamu ya kwamba mwisho hii update ndio mwanzo wa update nyingine kali zaidi ambazo zita trend hapa Bio Media. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno la subscribe, kwa notification, kwa kubonyeza alama ya kengele ili iwe rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tutakazokuwa tunapost hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Back nasi for more stories. Even.